Maisha halisi ya watu ambao mimi na wewe tunaishi kule mtaani ndio kitu pekee ambacho pia kinaendelea kutengeneza na kuzalisha kitu kinachoitwa mziki wa hip hop Tanzania. Hii ni Flow Empire ambayo inakukaribisha siku nyingine leo kuweza kuzungumza na kupiga stori nyingi kuhusiana na washikaji ambao wako nao, lakini kubwa zaidi ni vile tu ambavyo tunaendelea kutengeneza na kuvumbua vipaji vilivyo vingi vilivyojificha kutoka mtaani. Lakini hapa ndiko mahala pekee ambako kimsingi tunakusanya vipaji vyote na kuvipeleka duniani vikatambulike kulingana vile ambavyo wao watakuwa wanaona inafaa. Anaitwa Nteze ndio jina langu, niko hapa nikukaribisha kwenye Flow Empire. Tunazungumza kuhusiana na dunia ya uchanaji nchini Tanzania, itakuwa ni vizuri zaidi. Niko na washikaji, baadaye tutapata nafasi ya kuwafahamu vizuri, kupiga story mbili tatu, lakini baadaye tutapata uwanja mzuri wa kuweza kujua namna ambavyo wamejipanga kuhusiana na freestyle session ama battle na vitu vingine kama hivyo. Mipango mikubwa huwa haikamiliki na jitihada ndogo. Tunakwenda break kidogo, tukirudi tutanielewa baadaye kwa nini nimesema hivyo. Bana, hii ni Safank TV ambayo unaendelea kuitazama kwa sasa na pia ndio habari ya mjini. Kama utakuwa umesahau, naendelea kukumbusha tu kwamba Safank TV na hii ni ambayo unaitazama kwa sasa inafahamika kama Flow Empire. Tunazungumza kuhusiana na dunia ya wachanaji kutoka nchini Tanzania. Anaitwa Nteze ndio ambaye niko hapa kama kawa, mkuu wa idara ambaye nitakuwa naongoza jahazi hili nikipiga story na wanangu. Bana, inakuwaje?
Bwana shwari, vipi kaka?
Poa, tupige story kidogo. Kwa majina unaitwa nani mzee wangu?
Jina langu la kisanaa naitwa Duga Mawe.
Duga Mawe.
Ya, Duga Mawe.
Kwa nini Duga Mawe?
Duga Mawe imekuja Duga katika lugha zetu hizi za mitaani, yani ni kuduga, na mawe yanafahamika kama mawe, yani piga mawe. Ndio imekuja hii kwa jina la Duga Mawe.
Kwa hiyo imekuja na jina la Duga Mawe. Kuna ule mtindo wa kwamba raia wanakupa kulingana na reality yako ya maisha au umejipa mwenyewe?
Hapana, hii nimepewa kutokana na uhalisia tu wa maisha huko nyuma kitambo kidogo, ndio limetoka hili jina. Hususan katika mazingira ya shule ndio imetokea hili jina. Kwa hiyo limeendelea mpaka ndio limekuja limetokea hadi katika sanaa. Pia katika sanaa nilipokuja na uwasilishaji wangu wa sanaa ndio ikaja yani ikakitia humo humo, yani ikawa ni Duga Mawe tu.
Okay, Duga Mawe, tuzungumze kuhusiana na mziki, kwa maana halisi ya mziki wa safari yako. Wewe ni mtu ambaye pia uko kwenye game lakini pia unakuja kutafuta nafasi ya kuweza kuachieve kile ambacho uko nacho. Tuzungumze kupitia Safank TV sasa hivi. Game yako iko na muda gani?
Game yangu kwa sasa hivi nafikia takribani miaka 6 mpaka sasa hivi. 6 ama
Miaka 6 ama 7.
7.
Ulishawahi kufanya chochote kwenye game ya rap ama bado huko backbencher?
Sijafahamu hapo kufanya chochote katika mazingira gani labda.
Ulishafanya ngoma na wasanii wakubwa ama ulishafanya ngoma ikahit, na kama haijahit mipango yako ikoje?
Ngoma nimefanya ila haikubahatika, hazikubahatika ni wala haikubahatika kuiti ngoma. Pia wapo mablaza ambao nimefanya nao kazi ambao wasanii wakubwa wa hip hop wa utamaduni, ila bado nafasi sijapata, ila juhudi zipo, tunaendelea kupambana na tunaamini. Ikiwa mimi hapa naamini yani ipo itakuwa.
Sasa hivi kumekuwa kuna kama kasumba hivi Duga Master, nafikiri labda kwa sababu wewe pia upo kwenye game unaweza ukatusaidia sana. Kuna kitu kinaitwa challenge. Yaani unaweza ukafanya ngoma kali lakini ngoma yenyewe isijiuze, mpaka ufanye challenge ama watumie raia kila mtu ajirekodi afanye challenge ndio ngoma iende. Imekuwa hatuamini katika kipaji cha mziki ambayo mtu anafanya mpaka afanye vitu vingine vya ziada. Wewe unazungumziaje?
Hii naizungumzia katika hali ya ushawishi, kwa sababu sasa hivi watu wengi wamekuwa, navoona ni kwa mtazamo wangu, watu wengi wamekuwa wavivu kusikiliza. Yani watu wamekuwa labda na miemko ya hii mitindo ya sasa hivi ya ngoma hizi, au sio bwana? Yani wamekuwa wavivu kusikiliza tofauti na zamani. Watu sasa hivi hawasikilizi content, umeona bwana? Watu wanataka kusikiliza mabiti, watu wanataka kucheza. Kwa hiyo inapokuwepo challenge kama zile, yani inakuwa ni ushawishi. Ule ushawishi sasa ndo nafanya mtu fulani akimuona yule kafanya hivi, na yeye anapata ushawishi anafanya hivi. Ndio mwisho wa siku nakuta kile kitu ambacho halisia kile ambacho kilichokuwa kinahitajika kusikilizwa na jamii, kusikika na jamii, pia ndo kinapata nafasi ya kusikilizika, kwa sababu sasa hivi watu wamekuwa wavivu wa kufuatilia vitu, wa kujua hichi ni kitu.
Kwa Inakuwa kama ina boost mziki hivi.
Ina boost, inakuwa inafanya ushawishi.
Bana, anaitwa Duga Mawe. Pembeni yangu niko na Mnyamwezi, ukimtazama unagundua kwamba ni mchizi ambaye amepoa sana. Na hivi ambavyo tunapiga naye story, atatuambia jina lake, alafu sisi tutaanzia hapo. Bana, inakuwaje?
Kama kaa brother.
Uko vizuri?
Mungu anabariki.
Bwana, umepoa sana mzee wangu. Dress code wapi?
Amna street tu tumeungaunga nini, tumechukua hiki tumeweka hiki, sio kama tumeenda official, amna. Si unajua si watoto wa mtaani.
Umependeza sana.
Nashukuru sana brother.
Nafikiri nirejee kwako pia. Ametoka kuzungumza hapa Duga Master, lakini pia tuendelee kutuambia vile ambavyo unatazama, lakini pia kwa uelewa wako. Kumekuwa kuna kitu kinaitwa challenge. Zamani tulikuwa tunaamini katika mziki mzuri, yani ngoma tu yenyewe ukifanya ngoma yenyewe inakwenda kwa sababu ya content wise, uandishi, lakini pia ukiangalia namna midondoko ile na vitu vingine. Lakini sasa hivi kumekuwa na mpaka mtu ufanye ngoma kali, hapo hapo tafute watu wafanye challenge ndio ngoma iende. Unafikiri ni kwa nini?
Amna, mi siamini. Unajua kama ulivyosema, kama sasa hivi watu hawafanye ngoma kali au watu wanafanya ngoma kwa sababu ya mdundo, no. Ngoma kali ngoma kali tu. Hata kama ngoma imepoa, lakini kama ni ngoma nzuri itachelewa, lakini itafika, kwa sababu sasa tuna ngoma ambazo zipo ghetto, wanatulaumu hadi kesho. Bwana, mbona unashindwa kuitoa ngoma kali? Yaani ambayo sio kama hizi unasema za midundo wala nini. Sawa, midundo inasababisha kwa sababu wanatia hela zao, lakini ngoma kali, ukifanya ngoma kali unapata nafasi tu ya kwenda mjini.
Ipi nzuri kwenye mziki wa hip hop? Kufanya mziki kwa kutegemea beef na beef kama ambavyo tulikuwa tunaona zamani, ama tuendelee kuamini katika content nzuri kwamba ngoma kali tu yenyewe inaenda pasina kuangalia kwamba mpaka nitengeneze beef na msanii fulani ili aende mjini na ngoma iweze kwenda mjini na vitu kama hivi. Wewe kwako ikoje?
Amnaga mziki wa bifu. Mziki ni kama nilivyokuambia, ukifanya mziki mzuri unapata nafasi. Bifu linakuja labda kwa kutengenezewa na mashabiki au msanii mwenzio kwa kupata wivu, labda kwa sababu unafanya kitu kizuri. Kwa na mwenyewe kama ukipambania nafasi yako, ukiendelea kufanya mziki mzuri unapata tu nafasi yako. Sio lazima mpaka tuwe na bifu hapa ndo eti mziki wetu uende, sio kweli.
Mipango yako ya kazi ikoje? Kwa maana ya tuko hapa kupitia Safank TV, na hii imekuwa ni TV ya kijanja ambayo kimsingi ndio inakwenda kuchimbua vipaji halisi kutokea mtaani na kuvipeleka kule ambako vinatakiwa kwenda. Game yako ukiangalia namna ambavyo umeanza muziki rap mpaka sasa hivi, unajiona wapi miaka michache baadaye?
Kwanza ni shukuru Safank TV kwa sababu movement, unajua movement, ukifanya movement zinaonekana. Jana nimepata simu kutoka kwa director, bwana kesho kuna kipindi inabidi uwepo. Kwa hiyo hata mwenyewe imenipa nguvu kwamba kumbe tunaonekana. Umeona bwana, kwa hiyo tunazidi kufanya movement, tuna ngoma, tuna project ziko ndani, soon mashabiki wataziona. Tuombe tu Mungu, ni swala la muda tu, hapa katikati tunaweka vitu sawa, kila kitu kiko sawa ya.
Bana, aina noma, bado tunaendelea kuenjoy na show ya kijanja kabisa kutokea mtaani ile ndichi chini kabisa. Tunazungumzia kuhusiana na Flow Empire, dunia ya wachanaji. Anaitwa Nteze ndio jina langu, mkuu wa department, ukipenda unaweza ukaniita Tanzania Finest, ndio ambaye niko hapa. Leo tumepata nafasi ya kuona washikaji ambao wanafanya mziki mzuri sana wa hip hop Tanzania, lakini vizuri zaidi tutakuja kuwafahamu baadaye kulingana vile vipaji ambavyo wao wako navyo. Safank TV ndio habari ya mjini kwa sasa, usiondoke kwa sababu tukirudi tutakuja kuangalia uwanja mpana na kuachia microphone jamaa waonyeshe kile ambacho wako nacho. E bana, akili, maarifa, ufundi mwingi, midondoko ndio ambayo inamtofautisha kati ya rapa mkali, mchanaji mkali na ule mchanaji wa kawaida, au sio? Imefika time sasa kuweza kuwasikiliza washikaji kile ambacho wako nacho, ili tuweze kuangalia midondoko, tuweze kuangalia engo, tuweze kuangalia mashairi pia, lakini ikiwezekana pia tuweze kujifunza kwa kile ambacho atakuwa wanachana hapa ndani kwenye freestyle session ama freestyle battle right now. E bana, hivi sasa kulia kwangu niko na mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Duga Mawe. Yeye ambaye anatufungulia kwenye raundi ya kwanza. E bana, mic ni ya kwako, tuonyeshe kile ambacho uko nacho right now.
Jie jie, Duga Mawe kwenye 1 na 2, nginja nginja. Yeah, check it out yo. 1 2 1 2, yeah. Yeah, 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 yo. Nikitema flow na Wanatisha mwandishi hata kwenye jiko vikiva, natisha kwa upishi, natisha kwa ubishi, mpaka natisha kwa kina niki, natisha masnichi mpaka sema natisha kwa shiti, tisha tishio wito, mi natisha kwa ujio, nikipwaga maiki feki ndo anotisha kwa mbio, natisha na fani kweli, mi natisha na utani, akili nyingi wanaosema wanatisha kwa plani, natisha kwa mmea ya maana mi nitatisha kuongea, ila watambue Shila Wadu ndo anotisha kwa umbea, natisha on air kwanza utatisha kishea, hivi vidume dada zetu anatisha kwa kuvilea, tisha kwa fix kweli mi natisha kwa peace, nina kidemu kinatisha kwa virungu vya chips, natisha kwa kazi, msemaji natisha kwa uwazi, kuna kidada kinatisha mtani kumwaga lazi. One check 1 2, mic check 1 2, mic check 1 2, mic check 1 2. Yo, wananipeni jembe shibe kabla jani chukua, nipate lengelenge, mbuya kaonesane mabua, sando na kamua, hapelize wezi pumua, natachogundua, simulizi bada kwa mua, jua, ndogo inachanua, kubwa inabana mnato, madento nalipanua, pasa kuwafikia Dawasco, jira wa macho kutembeze pumzi kona vyanzo, hapo kifatacho kukemea upuzi wendo mkazo tena, ashumu kesa kuseti, hakimu kaipa shavu, bado gumu stress mabeki inagharimu love, ajabu kuona mapenzi yanaitanua nyavu, shike adabu, huso chochezi, ni michoro bavu, takufa utapojua, wotaniona njaa ukiwa pendi nacho ng'amua, chema dunia hadaa katambua, na mimi ndo shujaa na bende panga pangua, kwa nini chuke zinokoma wana napokunja, wema ukumbukwi tena noma na bado mavumba, vita ya nyuki kwa nyegere aliwa nachotunza, anavaa suti ngedere na mwendo ndo nadunda, tatizo bichi wa sofa tunacholea sicho, mitani dhiki balaa uswazi amejaa maficho, tamaa ficho japo mauti unapokea wito, kaza kwa tichi paza sauti bila faida ujiko, mwenye ta alionigiza nandenekoma kuwanyonya kwa kuwaimiza, mama aliyeniza kashamaliza kazi poko mwana yake fra kuitimiza, tofauti amina wao ves kwa mwimo gari jeki we wakubeti dondosha mkwanja hunu tamo nyeti siuzusudu kesi japo nazmudu fresh na penyo feki pitisha kwanja wanaicheze mechi kubangaize chance utimam nafasi kidogo kidogo kubwa haiwezi mili kasi pinga kauli ya basi nidhamu iwe na kasi vipande vya miogo vimetujenga tusiwe na wasi shtuka mzazi unaibiwa wanachuma dhambi wana hadhi ya kuaminikaga jua ipo wazi wanoliwa wajinga watambi kwenye kinywa wakijifyaga baba Afrika na mimi ndio mlezi bado nipata shika kukaza wawezi kinachowataabisha sifa zaidi ya mkwezi maandiko yanafika na mini ya Mwenyezi kukaza nabidi tukikosa sapoti kiumeni tatoboa vipi wazazi wa kiume akiwekeza ukeni watoto mshakuwa tu yenu amekwisha shuleni kesho mzee ugonjwa pum nasumbuka na madeni nyie usemi ugenini moyo sio ni pa kuficha kipa na jisau golini nyumbani siatatwebisha waambieni dirisha limeshang'oka sote na chabo lengo kusafisha penyo lakini wa undani wa mambo. Once again.
Bana, utanielewa sasa kwamba Safank TV ndio ambayo inaendelea kutukutanisha na washikaji kama hawa. Hivi ndio vipaji ambavyo vinakusudiwa kuweza kutamalaki kwenye ardhi ya Tanzania ili tuweze kuenjoy ladha halisi ya burudani ya muziki wa hip hop kutoka Tanzania hapa na vitu vingine kutokea mtaani. Anafahamika kwa jina la Duga Mawe, ametoka kumaliza hivyo kwenye session ya kwanza, na sasa kinachofuata ni kupeleka maiki kwenye upande mwingine wa pili wa shilingi ili tuweze kuona chizi ambavyo anadondoka na yeye ili tuweze kuenjoy ladha kwa pamoja. Hii ni Safank TV na hii ndiyo Flow Empire Vibe na Verse. Usiondoke.
Yeah. I said my Tyson Weezy. Sema Tyson Weezy. Sema Tyson Weezy. Sema Tyson Weezy. Microphone moja mbili, soma namba kwenye mita, siko kama labda kama hiyo kama ndio inatisha drama kama DJ Jules zaidi ya Santana, game inahitaji change, mimi ndo Barack Obama. Yeah, na nina adab sana leo haibadiliki kwa ustaarabu wa jana sipimi, mimi napima wona rap, mimi nachana biti kubwa verse nene oversize kwa vijana wona imba eh. Mimi nachana kishenzi, weni sketi ya marinda mimi nabana kama vest, weni kinda mimi malezi. Kwenye case mimi ni ushahidi wa uhakika, weni fungu la tetesi. Tenzi Simba zinarinda kila verse, mimi ni serikali kuu, weni chama kama desi. Sikiza voko nipe mada ya maongezi, nisafishe roho yako kama ibada ya maombezi. Sema Tyson Weezy, sema Tyson Weezy, sema Tyson Weezy, sema Tyson. Twende Mina beat, mina mic na bars 16 na speech ya haki, karatasi ya vita, amani ya Afrika, sara safi ni visa, harakati zimeshia kato, safari zimekwisha, bwana weza, wachache tunaweza zaidi, njoo cheza kama unaweza, cheza kwa spidi, ukiweza kueleza basi eleza kwa jiji, unaweza kula sana, mina meza kwa spidi. Tyson nakuza na choma na bwana Iva, bwana Iga, mina fanya noma, bwana kula mita sula, bwana ficha gom kama ndula nazwazima, bwana shiba jina nesjama. Njoo basi, njoo flow nasi, njoo flow slow ama njoo flow kasi, basi tu mina flow ya paki. Hii ni hip hop, njoo flow kwa bro safi, sema Tyson Wizzy, sema Tyson Wizzy, sema Tyson Wizzy, sema okay. Mungu ndo anatoa ukimwomba, abo bwana wanaotujua ndo wanaotuponda, eti life letu hadi tumekonda, bado tunakimbiza mimi na mwonda. Eti pagamisa mtani begani na 2 6 sijalala kitandani nyumbani ka 2 weeks, nashindia majani saa ya nini 2 speaks, wanetu walofanikiwa tukiwacheki wana blue ticks, hatu snitchi. Nashukuru Mungu shida zetu tuna fixi, wana sura nzuri kumbe roho ndo za fisi, wancheki YouTube ka naona kid misi over.
E bana, anaitwa Tyson Wizzy kama ambavyo umetoka kumsikiliza kwenye raundi ya kwanza. Hii ni Flow Empire. Tunazungumza kuhusiana na dunia ya wachanaji nchini Tanzania na mchinjaji halisi niko hapa. Ukipenda unaweza ukaniita Tanzania Finest. Tumeenjoy ladha nzuri sana. Tunapata break kidogo, tukirudi itakuwa ni raundi ya pili ambayo atatuanzia sasa Tyson Wizzy, kwa sababu mwanzo alianza Donga Mawe. Hii ni Flow Empire na Safank TV ndio ambao unaendelea kuitazama kwa sasa. Usiondoke. E bana, mimi jukumu langu ni moja tu, kuweza kuona namna ambavyo naliendesha gurudumu hili ili tuweze kuenjoy ladha halisi za burudani kutoka nchini Tanzania. So this time around tunaenda kwenye raundi ya pili, tuna change beat, lakini raundi hii ya pili ataanza mchizi kwa sababu yeye mwanzo alimaliza. So sasa hivi anaanza yeye. Bwana Tyson Wizzy, take your microphone right now, alafu tuonyeshe kile ambacho uko nacho hii leo.
Yeah. Nagisu zito dunia begani, hawana huruma na cheka nafikiri utani, soja harudi nyuma, najua sheria vitani, ukweli na uma ila napoza na mjani. Sawa tumetokea mtani, hatukuwa na ofisi, si tumetoka maskani, hatukuwa na ndugu mateka tutowe nani, tulikesha nje polisi wakatweka ndani, yani no money no honey, mwonekano wangu ulikuwa haujulikani, mtaa fulani nilionekana jamaa fulani, nilishika mziki wakajua nitashika gani. Don't cry mami, don't cry mami, yale magari ya njano tuliyaona kwa jirani. Misanti Kayumba dele kesi mahakamani, wakina Selemani wako bize na Sumani. Sema Tyson Wizzy, sema Tyson Wizzy, sema Tyson Wizzy. Tukitulia nasema tumeyapatia, tukiyapatia na tuombea kufulia, tukichukia nasema tumewavimbia, tukiwatimbia naenda kusimulia. Sure. Twende. Okay. Let's get it. Okay. Tumesomesha kwa mbege, shabebe sana zege, stone bisho kisa nimevaa mlege, baba mpiga debe Kinondoni Moscow enzi hizo kabla hata Tidi hajapiga zeze. Ugali dona hatujui chips zege, kabidi kupambana harakati kama chenge, master kama chege, master kama swebe, mara nyingi na kwa mpole sio mtata kama chete, makeke maseke nkarusha kete, kabaki unashangaa kiwete merusha teke, shazunguka studio kote mpaka kwa maneke, leo niko na Cairo magoma weka tuweke. Nakumbuka muda walonsaliti, namkumbuka Yuda, hakuna kipya, nakumbuka Kudra, siwezi sahau nyumbani, lazima nitakumbuka kuja. Sema Safank TV, sema Safank TV, sema Safank TV. Let's get it. Tunakoma nao mpaka wanakoma wao, na wapige bao, sipige kibao, squeeze mabosi zao, tunakaa nao kwenye vikao vyao, tunaongea nao, wapiga kabari mi kabari yao. Wale wakali mi mkali wao, hatuna eti Sio kwa toto hii hatari kwao, hizi hasira wamenikomaza wao, shauri zao wambie sio size yao, najua siku zote nabia kubariki kwao, na wanywesha dada zao over.
Bwana Mwamba anafahamika kwa jina la Tyson Wizi ambaye ametoka kumsikiliza na kumtazama pia kupitia Safank TV. Sasa hivi ni jukumu langu moja kumkabidhi microphone Duga Mawe ili na wewe aweze kumaliza kwenye raundi hii ya pili ambayo tuna change bait. Let's go now.
Yeah. Chimba madini peace kwa free, mamluki wejwe pingu, jizatiti ndani ya chepi, hope ione mbingu, mwenye A amtambia lebi, kisone wake wivu, weka pei ufanisi jamii, tenzi sitoe majibu swakaboka, msela maji lala, idara elimu kafala, imtaki fala ni gari kinala muhimu wimala, taji mkwala idagao kuvichwa ndimu, wamshi walolala msafara wavala tena wajimu. Ukiona ubingwa wa ndosi jua semi uleta picha Kiutemi siji mwenye sifa, sahihisha yakinisha batili zo fikra, ndipo thibitisha saasisha jamii ukailisha bila ubaya ujuzi mzazi wa chuki we jambo sofia ukwagwaya kwa mendo shuza unuki punje punje shibyangu jogo makoto kanduki ndio ndunje nondumaza ndo na ushindi sushushi sasa kiwa ukombozi Afrika naona homa vita za uchochezi tunauana wenyewe mfano wa Goma noma kuipokea dhiki ya maishani uongozi unakosa maana juu ya lana vya duniani vitu vya kupita kunafsi zinatuchora na watu wamezikwa wenye uzalendo mfano wa Samora Machel songa kalenga kamjue Mkwawa vipo vya kujenga kichwa katasmini viso sawa mini Ubaya Ubwela kisela kaiweka nyumba mbele kashindwa kukaza jela unga umemfanya we mchele mdomo umemalizia kucha mwenye upele mnafiki ukuangusha na kuacha unajuta yeye mbele sayari nilipo thamani mshiko sijali soshali juzi wa mandiko kwa jalali mwito kwenye fani mkito uliye mbali soyali ufate mimi nilipo we mgumba na kunje toe mkunga na chunga koe ipo wazi bila ndumba na funza wajinoe nunda we kunje uone ni mchaka punda usome mwenye losto isumu ya ngada buya unga upone mbaya ukimsaidia mtu kwa visasi ukimnyanyasa usitegemee utu mbele sani ukajepata madhila somwendo wa mwanadamu ishi kisasa amani na upendo fahamu ndo hazina sasa pini napochoma moyoni na kwa darasa mkaidi utamona kichwani alivyo garasa rombaya somkondo aizai kamfano tasa sifa za ondoondo so rahisi mjomba Duga Mawe nginja nginja Duga Mawe nginja nginja Duga Mawe nginja nginja Duga Mawe nginja nginja. Yo, aha, chekelea vina ndo hivyo tunafikia Duga Mawe uzito wa jina pamoja shangilia huu mwalikwa hoja kwanza ngoja bongo mdogo zilo juu ya kigoda tulizo ni juu usilete nyodo wewe mpoto akuacha ndala kwa mpekuzi yenu mijadala usilete masiara wangu juzi walili wakufunzi wanamini uzito tunzi za hili mchunguzi umakini kabla kongea upuzi waite waite kabla jamini kupigwa chale wanyatwa sisite hakinuki kinyesi cha kale hii sio yako wale hii kwa hisani ya pale shughuli mesheni busara chuki wa mtoto kalale yani bashiri ntokapo kwa mikasa zama yani manyili unonapo mifuko ya chama tena mswahili wa kidato kitabu cha jana na huu ni ufadhili wa utakacho kudra za labana waliwe hip basi hop nadhani ni boga miguu ya kuku peke za mbuzi kinywani mboga suke mabuto vitunguu madada umbea soga bado atukutu vaa pila juu ya wizi wa boda so kichwa dampo ila machizo na enjoy vilivyo shakula kiapo boy sijali muda ukiwa tatizo ni mfano kapo mimi na kacha mapenzi yalivyo juu akipato akiwezi chacha kwa ubaili wa maigizo hizi sio zama za jana ukombozi juu ya kuheshimiana hii ni kutekana kufanyana unyama mbele ya mama ukitaka kwa jua mapana basi unaweza zama za kunyanyasana kiutawala haijaliwi lawama. Bungi mjuzi vinatafakari chumvi sikuti kwenye hii habari ni tamathali zenye asali kichwani bei ghali mtumishi wa umma kuna tuma za kujumu hatoneani huruma unapochuma dhambi ukiunihukumu usiwe shanta mdomo hauzijui haso dadi kilomo mlingotini michakato na sauti yamini kibezi stala nacho na mimi ndo mimi ya tasmini yako macho Duga Mawe nginja nginja.
Bwana anafahamika kwa jina la Duga Mawe Nginja Nginja, kama ambavyo umetoka kumsikiliza na kumtazama pia. Kabla sijamaliza kipindi na vitu kama hivyo, zungumza na mashabiki wako walau dakika chache kile ambacho umekionyesha. Maana nilikuwa najaribu kuangalia ukurasa wangu hapa wa comment, wananiambia kwamba huyu anaitwa Freddy, anasema yeye anatoka Kiwalani na Kiwalani ndio chimbuko ambalo linafanya vizuri sana mziki wa freestyle na vitu kama hivyo. Anasema Duga Mawe ametisha sana, tutegemee ngoma nyingi kutoka kwake, siku gani na mipango yake ikoje? Huyu anaitwa Freddy kutoka Kiwalani.
Sasa Yani kama mwanangu Fredi anawakilisha na wana wengine, yani kwa ili jibu nalotoa, yani kwamba hivi karibuni, yani hususan huu mwisho wa mwaka, kuna vingi vizuri vinakuja kwa Duga Mawe, yani inakuja kivingine. Naamini kuna wanetu wanatufuatilia wanatamani kutusikia sometime kutokana na situation tunakaa kimya, ila huu mwisho wa mwaka, yani hivi karibuni ninavyoongea hapa, kuna vitu vipo tayari, bali suni tu kuwa tayari zaidi ya kuwafikia nyinyi.
Aina noma, huyu alikuwa ameuliza Fred kutoka pale Kiwalani, lakini mwingine anaitwa Musa Chakali. Yeye alikuwa anasema kwamba nikimtazama midondoko ya Duga Mawe naiona ladha halisi ya tamaduni music kutoka M-Lab. Hongera sana, hizi zilikuwa ni shout tu kwako. Na sasa tumalize na mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Tyson Wizi. Ametisha sana pia kwenye session hii ya pili. Zungumza na mashabiki wako, una kitu gani cha kusema? Huyu anaitwa amesema anaitwa Joseph Lugamasi, anatokea pale Kawe, anasema Tyson Wizi, nimependa jinsi ambavyo amevaa, lakini pia inaonekana mshikaji ana utulivu sana katika ku freestyle. Anatuhakikishia nini sisi ambao tuko nyuma kwa ajili ya kusupport kipaji chake?
Niwahakikishie tu mashabiki zangu, kwanza nashukuru kwa hivyo sifa zake, lakini movement zinaendelea, hatujaishia hapa. Kuna stock nyingi sana ndani. Yaani niwaahidi vitu vizuri tu ambavyo vinakuja. Movement bado zinafanyika. Tuna hasira sana mtaani, kwa tumejipa break kidogo. Unajua kuna maisha, kuna mziki, sometimes tunakuwa tunapambania maisha mtaani, lakini sasa hivi tumerudi official kabisa kwenye mziki. Niko na mwanangu Boshan, tuna project ambazo zipo inabidi tuziachie kwa vitu kama hivi.
Bwana, haina noma, anafahamika kwa jina la Tyson Wizi ambaye alikuwa amemaliza kwenye raundi hii ya pili. Safank TV ndio ambao ulikuwa ukiitazama, anaitwa Nteze ndio jina langu, ukiniita Tanzania Finest utakuwa umetisha sana. Ulikuwa unatazama kipindi kinaitwa Flow Empire. Tunazungumza kuhusiana na dunia ya wachanaji kama kawa. Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa na sisi toka mwanzo mpaka sasa. Hakuna kingine cha kusema zaidi ya kuendelea kukushukuru, na nikijaribu kupitia comment za mwisho, washikaji wanasema tuna enjoy kwa sababu tulikuwa tuna ugumu wa kupata content za creation kutoka mtaani, hasa wachanaji ambao wanapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, lakini kupitia Safank TV tuna enjoy sana. Asante kwa ambao umenitumia message kwenye mtandao wangu, lakini pia nenda pale Instagram andika anaitwa Nteze Official, dondosha comment yako ili tuweze kuenjoy kwa pamoja na tuweze kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho unakifuatilia. Hii ni Safank TV, hakuna kingine zaidi ya kuishi kwenye ukweli na uhalisia. Nasemaje? Nilichojifunza kwenye maisha ni kwamba usizungumze sehemu uliyotakiwa kunyamaza, lakini pia usinyamaze sehemu uliyotakiwa kuzungumza baadaye. Asanteni sana, tukutane kwenye episode inayofuata. Bye bye.